Tusome Ufunuo ile 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
Nikaona malaika wakishuka kutoka mbinguni,
mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu,
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Sema na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Ndio.
Mstari wa pili. Akamshika yule joka,
Akamshika yule joka,
yule joka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani,
yule joka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani,
akamfunga miaka 1000.
Akamfunga miaka 1000.
Mstari wa tatu na wa mwisho.
Ndio.
Akamtupa katika kuzimu,
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga,
akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena,
akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena,
hata ile miaka 1000 itimie.
Hata ile miaka 1000 itimie.
Na baada ya hayo, yapasa afunguliwe muda mchache.
Na baada ya hayo Afunguliwe muda mchache.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu hajaelewa, hebu ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Leo tunamfunga adui kwenye maisha yetu. Sijui unanielewa vizuri. Ninaomba urudie pale, ninaomba unipe sikio lako la kiroho. Kuna kitu Mungu anataka akihitimishe juu ya maisha yako kabla mwaka haujaisha. Kuna maadui wanatakiwa wafungiwe milango, wasionekane katika hatua zako mpya, katika njia zako mpya, katika tarehe zako mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Umeteseka na mambo mengi, haitakiwi kila mwaka unaoanza uwe ni mtu wa kusindikiza wenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Ninaomba urudie pale, nisikilize. Na Mungu anaenda kukuinua leo. Ndio?
Narudia kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
Huyo ni malaika anayeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Nisikilize, uelewe nilisema adui kabla hajamfunga mwanadamu au hajaleta shida kwa mwanadamu, huwa anafanyaje? Anamfunga katika nini? Minyororo ya kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Kuna watu maalum wanaokuja kwenye maisha yako, yani wao wako kwa vitu maalum vya kwenye maisha yako kuvifunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaweza nikawa ninaongea na mtu ambaye amefungiwa maisha yake toka alipozaliwa mpaka sasa hivi. Anaishi maisha ambayo sio ya kiwango chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikazungumza nikasema, pasipo sisi kumfunga shetani ambaye amekufunga, hutaweza kumshughulikia vizuri, hautaweza kumzuia asivuke mipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikiliza neno hili, linataka adui wa maisha yako tumzuie leo, afungwe leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema adui wa maisha yangu, adui anayeniwazia mabaya, adui anayenitakia mabaya, anayetaka mali zangu kwa tamaa zake, anayetaka kuharibu mipango yangu kwa tamaa zake, kokote aliko, leo leo ninamfunga miaka 1000 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nisikilize, anza pale, nataka unielewe vizuri.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni,
mwenye ufunguo wa kuzimu
Huyu malaika amebeba ufunguo wa nini? Wa kuzimu,
na mnyororo mkubwa mikononi mwake.
Na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Mstari wa pili.
Amebeba ufunguo wa nini? Wa kuzimu na mnyororo mkubwa sana. Sijui unanielewa vizuri. Ninaomba mtu wa Mungu ujiamini katika neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ujiamini siku zote na utamke vitu kwa kujiamini kuhusu Mungu na kufuata neno lake kwa kujiamini na kulisema kuhusu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya maneno ambayo unayasikia huku ni vitu halisi ambavyo vinatokea kwenye maisha ya mwanadamu.
Katika ulimwengu wa kiroho ni mambo yanayotendeka ambayo macho yako ya nyama hayawezi kuona, ila ya kiroho yanaelewa hichi kitu kinachozungumzwa majira haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo una uwezo wa asilimia kubwa sana kupitia neno hili ukawafunga breki maadui zako wote wenye nia mbaya na maisha yako wasivuke na wewe huu mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema huyu malaika anaonekana kutoka mbinguni ameshika funguo za kuzimu na mnyororo mkubwa. Huo mnyororo ni wa nini? Swali la kujiuliza. Endelea pale.
Naendelea mstari wa pili. Akamshika yule joka.
Maandiko yanasema akamshika yule joka. Sema leo nashika majoka yote ya maisha yangu. Sema na yakamata majoka yote ya maisha yangu. Sema kwa damu ya Yesu nakamata majoka yote ya maisha yangu yenye roho mbaya, yenye wivu, yenye chuki, pale kazini, pale kwenye biashara, pale kwenye familia, nakamata majoka yote ya afya yangu kwa damu ya nani? Ndio. Ndio, endelea pale.
Yule nyoka wa zamani.
Yule nyoka wa zamani. Msema majoka yote ya zamani yanayojaribu kunifuatilia mwisho huu wa mwaka ni ya zamani. Endelea pale.
Ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Ni ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Akamfunga miaka 1000.
Msema kila majoka yote ya maisha yangu. Hujaelewa? Sema kwa kuamini na kwa ujasiri. Sema kila majoka yote ya maisha yangu, kila vita yoyote kwenye maisha yangu, kila tabu yoyote kwenye maisha yangu, ninaifunga leo miaka 1000 kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ninaifunga leo miaka 1000 kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila mateso yoyote kwenye maisha yangu leo leo ninayafunga miaka 1000 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema yoyote yule anayeharibu maisha yangu, anayezuia haki yangu ya msingi na anajua ni haki yangu, anaizuia kwa ajili ya kwake na familia yake. Sasa leo natangaza kwa damu ya Yesu, yoyote anayechelewesha haki yangu ya msingi, yoyote anayechelewesha maisha yangu, hatavuka na mimi. Ninamfunga miaka 1000 kwa damu ya Yesu aliye hai. Namfunga miaka 1000 kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe adui unayejua ya kwamba unanizuia, unanitesa, popote pale ulipo, kwa moto wa Yesu na kufunga miaka 1000, hautavuka mwaka na mimi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema nageuza kibao leo kwa maadui wa maisha yao, na wageuza kibao leo maadui wa mipango yangu. Amen. Nakwambia imeshakuwa, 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 imeshakuwa. Pokea. Ndio. Endelea bwana.
Namalizia mstari wa 3 kwa jina la Yesu.
Ndio.
Akamtupa katika kuzimu.
Msema maadui zangu wote. Bado sauti haijatosha. Sema maadui wa maisha yangu wote na watupa kuzimu kuanzia masaa haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maadui wa ofisini kwangu na wakamata wote na watupa kuzimu kuanzia sasa, tarehe ya mwisho kabisa ya mwaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maadui wa familia na wakamata wote na watupa kuzimu, hawatainuka, na wafunga miaka 1000 kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia imeshakuwa, imeshakuwa, imeshakuwa. Jiamini, imeshakuwa.
Jiamini, imeshakuwa kwa damu ya nani yeye? Mungu akusaidie. Hichi ni kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, kinatendeka saa hii. Sema maadui wa watoto wangu, maadui wa watoto wangu, maadui wa watoto wangu, kwa damu ya Yesu na wakamata popote walipo na watupa kuzimu kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akusaidie. Ndio inatakiwa watu wa Mungu tujiamini kuhusu Mungu. Sijui unanielewa? Tujiamini kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Mungu ni mwaminifu, yupo karibu na maisha yetu. Na nitake nikueleze kabisa, kile ulichotamka ndicho kinaenda kufanyika. Ombeni tukiwa tunajiamini na kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kile unachoamini kwenye moyo wako ndicho kinaenda kufanyika masaa haya. Sema amina na utabarikiwa. Sema ugonjwa unaonitesa kwa miaka mingi ninaukamata na utupa kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema roho ya madeni iliyonitesa miaka mingi na ikamata na itupa kuzimu kwa damu ya Yesu, na ifunga miaka 1000. Si unanielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Endelea pale.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, Msema maadui zangu wote ninawaweka kuzimu na ninawafunga. Sema kila adui wa maisha yangu namfunga huko kuzimu, nampiga muhuri wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema maadui wote wa maisha yangu na wapiga muhuri wa Yesu Kristo, hawataonekana, hawatainuka kwenye maisha yao, na wafunga kuzimu kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu anaenda kukushindia leo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mambo ambayo umeona uyaendi, kumbe adui yupo. Sema anamkamata popote pale alipo. Sema anamkamata popote pale alipo, namfunga, nampiga na muhuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule anayetamka kwa uaminifu ategemee maisha ya baraka mwaka unaokuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ni mambo makubwa ambayo yanatakiwa uyatamke na ujiamini na uamini neno la Mungu katika maisha yako. Huu mwisho wa mwaka haitakiwi uvuke na mambo magumu kwenye maisha yako. Sijui unanielewa? Sema Bwana Yesu, mambo magumu yote, mambo magumu yote kwenye maisha yangu nayafunga, nayapiga na muhuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule malaika anatoka mbinguni ameshika funguo ya nini? Ya kuzimu na mnyororo, anamfunga nani? Shetani. Bwana Yesu asante. Lile joka na kulitupa wapi? Kuzimu, na kulifunga na kulipigia nini? Muhuri. Mungu yupo, anafanya kazi kwa wale wamwaminio.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Msema ninavuka kwa kishindo sana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea pale.
Akatia muhuri juu yake,
Akatia muhuri juu yake,
asipate kuwadanganya mataifa tena.
Asipate kufanyaje?
Kuwadanganya mataifa tena.
Asipate kuwadanganya mataifa Tena.
tena.
Sema amina, ubarikiwe. Sema kuanzia leo kila roho ya udhalilishaji, kila roho yote mbaya haitakaa inipate kwenye maisha yangu tena na tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema kila roho zinazodanganya duniani hazitainuka tena kwenye maisha yangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Amen. Mtu mmoja apige shangwe na vigelegele vikubwa sana.